Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na leo tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Watu wanasema kwamba Ustaz Juma na Msoma inaonekana ameshatendwa. Ustaz Juma na Msoma ameshaachwa, na sasa hivi analia, yupo kwenye wakati mgumu sana. Ndio maana yupo single muda mrefu, namuona jamaa hajawahi kuonekana yupo na mwanamke. Sasa leo bana ameweza kuposti video hapa, analalamika kwelikweli na anasema kwamba jamani, unajikuta wewe mwanaume umempenda mwanamke, umempenda sana, wewe ndio umemfanya kuwa ndo kila kitu kwako. Mwanamke yule unamthamini, unamuona ndo nuru kwako, ndo anasema kwamba ndo sweetheart wako, ndo yani mwanamke wa maisha yako, lakini kumbe yule mwanamke ni mtu ambaye ana tabia za ajabu. Ni mwanamke ambaye anatembea na wanaume wengine, lakini wale wanaume ambao anatembea nao wanakuwa wanamchukulia kama vile ni changudoa, ni malaya, ni wa kujiuza tu. Hicho kitu anasema kwamba kinauma sana, na anaongea kwa uchungu hadi watu wamesema kwamba wewe inaonekana kabisa mwanamke wako uliokuwa naye amekufanyia hayo mambo, amekufanyia mauzauza ya hivyo, amekuacha ukiwa bado unamhitaji. Ndio maana unaandika maneno, unaongea maneno hayo kwa uchungu kama huo. Wanamwambia kama pole sana, kwa kweli inaumiza sana, inaumiza kweli kweli, kama ulikuwa na mwanamke ambaye umemfanya kuwa ndo special kwako, ndo kila kitu kwako, lakini mwisho wa siku anakuja kufanyia mambo ya ajabu. Tumsikize Ustaz Juma na Msoma hapo, afu tuone pia ameandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameongea maneno hayo kwa uchungu kweli kweli.
Unapokuwa na demu unampenda, yani una mwanamke ambaye unampenda sana, unampenda alafu unampa maheshima yote, unampa maheshima kama huyu ni mwanamke wangu, unamheshimu sana kuliko chochote. Umeona eh? Unamheshimu huyu ndio my wife, my wife, my sweetheart, my everything, my sunshine. Alafu kumbe yule demu rafiki yangu anakuchiti. Anakuchiti, anatembea na wanaume wengine wa ajabu ajabu wa ovyo, alafu wale wanaume wanamuona kama kahaba tu. Wao wamuona kama mwanamke mwenye heshima, wamuona kama mwanamke mwenye adabu, wamuona kama mwanamke mzuri, alafu mwisho wa siku kumbe yule mwanaume, wale wanaume wengine wanamuona kama choko tu, wanamuona kama malaya tu, anajiuza tu, alafu wamuona mwanamke. Inauma sana, mwanamke inauma sana.
Kama kumsikia hapa akaja kuongeza ujumbe kusema kwamba, akaja akisema kwamba jamani, inauma sana. Ujumbe sio kama ujumbe muhimu kwa wanawake. Katika kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa changu mimi Ustaz Juma ni pale mwanaume anapokuwa na mwanamke wake anayempenda sana na kumpa heshima zake zote kama mwanamke wake, akiamini kwamba mwanamke huyo ndiye mwanamke wake anayempenda katika maisha yake yote, lakini mwanamke yule akamchiti mwanamke wake, lakini mwanamke yule akamchiti mwanaume wake na kuwa anachukuliwa na wanaume wengine. Inauma sana, na aliyakuwa wanaume hao anatoka nao wanamchukulia kama vile kahaba, malaya, anajiuza tu. Yani inauma sana, inaniumiza sana. We mwanaume, wewe mwanaume wake unamchukulia na kumuona mwanamke wa kipekee kwako, mwanamke ambaye unampenda, mwanamke mwenye sifa zote za mwanamke bora, tena mwanamke unayemheshimu na kumjali kwa kila kitu, lakini kwingine huko anakocheat anachukuliwa kama vile kahaba tu, maraya. Inauma sana yani, usiombe ya kutokea. Kutoa heshima na thamani yako yote kwake na upendo mkubwa ulionao kwake kwa mwanamke huyo wa aina hii inauma sana. Wanawake badilikeni, kuweni na msimamo, msidanganyike kwa tamaa ndogo ndogo, ukamuumiza mwanaume anayekuheshimu, mwanaume anayekupenda na kukujali, pamoja na kukuona wewe ndiye mwanamke wa thamani kwake. Naombeni radhi kwa ambaye atanielewa vibaya. Huu ni ushauri wangu mimi tu, kusudi uhuni upungue na kupunguza kujivunjia heshima pasina na sababu ya msingi. Naombeni, nimemaliza kuwasilisha, naombeni mnielewe hivyo tu. Kwa lakini watu wengine wakatafasiri kwamba inaonekana Ustaz Juma na Msoma alikuwa na mwanamke wake, walikuwa wanapendana, lakini yule mwanamke alikuwa na tabia ambazo sio nzuri. Ndio maana jamaa anaongea kwa uchungu, anaongea kwa jazba, anaongea yani kikweli kama hayuko sawa. Ndo wanawake bana hawana huruma. Hii tumetoka kwa mwanadada Irene Uwoya, anasema kwamba Wanawake jamani wabadilike. Si wanawake tu, hata wazazi pia ilikuwa inasema kwamba wabadilike, kwa sababu siku hizi mpaka wazazi wanakuwa wana force, wazazi wanalazimisha mtoto aolewe na mwanaume ambaye ana pesa. Lakini kumbuka, kinachoangaliwa ni furaha. Kinachoangaliwa ni furaha jamani. Si wewe sometimes unaweza kukimbilia pesa alafu tena kule ukaenda kunyanyasika, ukaenda kuteseka, ukaenda kujuta kwa nini ulienda kule mwanaume. Kwa hiyo jamani, tuangalie furaha yako kwanza kabla hujaanza kutafuta mwanaume mwenye pesa. Pesa zinatafutwa kwa sababu hata ukiwa na mwanaume ambaye ni mpambanaji, mwanaume ambaye halali, yuko razi kuamka saa 10 akatafute pesa, ipo siku mtafanikiwa tu. Kikubwa wewe mvumilivu, usiwe na pupa na maisha, usiwe na haraka na maisha. Wewe muombe Mwenyezi Mungu akusaidie, muombe Mungu apambane, upambane, mume wako apambane, mtafanikiwa tu, mtapata pesa na hizo dharau ambazo mnakuwa mnaonyeshewa na watu zitakwisha. Kwa kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, mnapambana kwa nguvu zote, mtafanikiwa tu, na si kutaka mwanaume ambaye ana pesa, mwisho wa siku ndio yale yale unaweza kudharaulika kwamba kana wewe ni malaya tu, kwa sababu mwanaume ambaye anakununua kwa pesa ananunua kila mwanamke ambaye ni mzuri kwake. Akiona mwanamke mzuri anasema kwamba mwanamke lazima nimpate, nina pesa, pesa ninayo, lazima nimpate kwa gharama yoyote. Kwa hiyo atakuwa anawatumia hivyo hivyo, anawatumia hivyo hivyo, na umeshajikoki, umeamini kwamba leo ndo mwanaume wako ambaye ni yuko vizuri, ana pesa na nini, lakini ukweli ni kwamba utaumia tu bure, utateseka. Kwa hiyo ushauri wa kwangu ni kuwa makini. Kuweni makini sana dada zetu, kuweni makini, msipende vyadezo. Vyadezo vinaua jamani, vyadezo vinatoa uhai. Kuweni makini sana. Sasa baada ya Ustaz Juma na Msoma kuwa amesema hizo kauli, kuna comments hapa za watu nyingi kweli kweli wamejitokeza wakaanza kutia neno lao. Wanasema kwamba leo umeongea kitu cha maana sana kikweli, leo Ustaz Juma umeongea kitu cha maana sana. Wanawake wengi tamaa ndo zinawaponza, yani wanakuwepo kuwepo tu, wanatamani vitu vikubwa wakati hawana uwezo hata wao kuvitafuta. Wasema kama utakuwa unaongeaga point kama hizi ni vizuri zaidi. Leo umeongea point, ongela sana. Cha muhimu usiwe unadhihaki mtu yeyote, utaheshimika sana Ustaz Juma na Msoma. Wewe ni mtu mkubwa. Na leo umeongea point tu, hakuna kitu ambacho umezingua kwa kweli, na inatakiwa uwe hivyo kama Ustaz Juma na Msoma anayetambulika kwenye jamii, inatakiwa uishi hivyo. Wasa kama point kabisa, kashachitiwa tayari huyu mwamba, ameumizwa, ameamua kuja kulia Instagram. Pole, tunajua ni sehemu ya maisha kwamba ameshaumizwa ndio maana amekuja kujiliza Instagram. Kashachitiwa, mwamba ameamua kuja kujitilisha huruma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tufanyeje ndugu yangu, ndio maisha yenyewe haya. Wapenzi tunawataka, wanataka vitu vikubwa, hawatutaki sisi. Wanataka maisha ya bata kila siku, waletewe chips, waletewe manini, waletewe mabaga, waletewe yaani vitu vile vya thamani ambavyo wewe ukipata hiyo pesa ya kununua baga ndio pesa ya kutumia wiki siku 3 siku 4. Wanasema kawaida bro, cause kama wewe familia yako wanakuona wa maana, sisi tunakuona mbulula. Hivyo hivyo tu mlopokaji katika jamii. Pole sana, lakini naamini utakuwa umetendwa hadi kuongea hayo maneno, basi kuna wakati kuna kitu kimekukuta kizito, umepigwa na kitu kizito, ndio maana unaongea hiyo kauli. Pole sana, Mungu akusaidie uweze kuwa sawa, upone haraka na maumivu ambayo unapitia. Ustaz Juma na Msoma, tunakupenda, endelea kutoa madini ya hivi na sio kuwa unachonganisha wasanii wa Tanzania. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani, wewe comment yako hapo chini sipata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, na kuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi.